Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Yes, again kwenye Lokoma Trending, mimi ni Skylar Mlaki, niko hapa kujuza yale yote ambayo yana happen kwenye mitandao ya kijamii, Afrika, East Africa na duniani kote kwa ujumla. Kama mnavyojua, kabla ya show ya Cheers, Diamondplatnumz ulikuwa ni mwaka 2022 kwenda mwaka 2023, Diamondplatnumz alifanya interview na kituo cha Wasafi ambacho yeye ndiye ambaye ni mkurugenzi. Na kati ya vitu ambavyo aliulizwa siku ile ni kuhusiana na issue ya TRA. Aliongelea kuhusiana na issue ya TRA na alifunguka vingi ikiwemo usimamizi wa TRA, the way unavyowabana wawekezaji hapa nchini Tanzania, kupelekea hata siku hiyo kuvamia, yani shawahi kuvamia katika ofisi za Wasafi na the way wawekezaji wa nchini Tanzania wanavyochukuliwa. So dakika kadhaa kupitia akaunti yake ya Instagram, Diamondplatnumz ameposti nembo ya TRA na kuandika, siku ya jana nilipata wasaa mzuri wa kuhudhuria makao makuu ya TRA kuzungumza nao na kupata elimu mbalimbali juu ya kodi. Kikao kilienda vyema na nikapewa elimu mbalimbali ambazo zitaongeza ustawi bora wa kampuni na biashara zetu, lakini pia na namna sahihi ya kuendelea kuchangia pato la taifa. Kipekee ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupa serikali sikivu, lakini pia ninamshukuru Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Kamishna Mkuu wa TRA Alphayo J Kidata kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha kwamba TRA inaendelea kuwa mlezi bora kwenye ustawi wa biashara na wafanya biashara. Mkurugenzi Mkuu Taasisi ya Wasafi Nasib Abdul Juma. Yes, na hii inaonekana ni kwamba Diamondplatnumz kile ambacho kilikuwa kinamuumiza moyo au kinamtatiza kuhusiana na serikali yake nchini Tanzania, especially katika masuala ya mapato na kodi, ambacho kitengo hichi kinasimamiwa na TRA, kuna vitu ambavyo havikwenda sawa. So nafikiri walimuita ofisini kwa sababu yeye ni mtu mkubwa hapa nchini Tanzania na chochote ambacho anaweza akakiongea katika mtandao au kokote kinaleta impact katika jamii. So inawezekana ndio namna bora ambao wamefanya TRA kumuita kuongea naye ili kuliweka sawa jambo hili. Ni kipi ambacho kilikuwa kinamsumbua au ni kipi baina yake kampuni yake na sekta hiyo ya mapato hapa nchini Tanzania. And it's all about kuweka vitu sawa. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Skylar Mlaki, lakini katika mitandao ya kijamii tunapatikana kama Lokoma TV kwa upande wa YouTube. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Bila kusahau Instagram tunapatikana kama Lokoma TV underscore to follow pale, turn on notification wa kwanza kabisa kupata update zote. Until next time, ulikuwa nami Skylar Mlaki. Bye bye.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.